Chama cha Mapinduzi kipo pamoja nanyi na kitaendelea kuwa pamoja nanyi. Yale mliotuambia kwenye taarifa zenu tutakwenda kuyafanyia kazi. Bahati nzuri, kesho kutwa nitakuwa na waziri anayehusika. Nitafikisha ujumbe huu kama katibu alivyoniomba. Kwa kweli vijana hawa hawapashwi kuchangiwa asilimia 60. Hii 40 wanaipata wapi? Asilimia 40 wangeipata kwa wazazi. Wazazi ni sisi, wazazi ni serikali yao, wazazi ni chama chao tawala, Chama cha Mapinduzi. Kwa hili nalibeba, nitalifikisha. Mimi naniumiza zaidi, mimi ni mwalimu. Bahati nzuri na katibu wangu ni mwalimu. Malezi ndiyo kazi yetu. Hakuna faraja kubwa duniani kwa binadamu kama kuwa na baba na mama, lakini tutafanya zaidi ya hicho tunachowakabidhi leo, kwa sababu jukumu la kuwatunza hawa watoto ni la kwetu.
Safi. Safi. Mimi kwa jina naitwa Faith Juvenalsi, ni mwanachuo katika chuo kikuu cha Sauti, naingia mwaka wa pili. Kwa niaba ya vijana wenzangu, tunapenda kumshukuru sana Mungu kwanza kwa kutukutanisha na watu wakubwa kama nyinyi. Hatukutegemea jamani. Yaani kuna namna tunajisikia kwamba mna upendo kwetu. Kwa sababu hii ni salamu ya pili pia tunapata kutoka kwa Mama Samia. Kuna siku tushie kupata salamu na leo tena tunapata salamu. Chama cha Mapinduzi jamani kinatupenda, sio siri. Tunasema asante kwa zawadi ambazo mmetuletea, ni jambo kubwa na Mungu ameliona. Mungu atakwenda kuwafanikisha katika kazi zenu, katika maisha yenu na familia zenu. Hapa ambapo mmepunguza, Mungu atakwenda kuwajaliza, kwa sababu hiki ni kitu kikubwa sana kwetu sisi, sio kitu kidogo. Hata siku kama hamna kitu chochote cha kutupatia, labda sisi vijana wenu, mnaweza hata mkaja mkatupata elimu ya kijamii, mkatufunza kitu chochote kile. Sisi ni watu wa shukurani, tutashukuru kwa kitu chochote kile. Tunasema asante na Mungu azidi kuwabariki katika kazi zenu. Chama cha Mapinduzi kitazidi kutawala na kutawala.
Amin.
Si wa juu wala miguu, lakini nashukuru mwenye nafasi kubwa Mungu anjalie kwanza kwa kuwatunza wale watoto wasiwe na baba wala mama. Kwanza namshukuru kwa chama hiki, kwanza nashukuru mwanangu kwa wale watoto wakawakamata wale watoto pamoja na mtoto kama wewe. Nashukuru sana kina baba na mama yangu. Nashukuru.